Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amesema kuwa atawania kiti cha urais katika uchaguzi wa mwaka 2027 bila ya kumuunga mkono yeyote. Akizungumza katika hafla ya ibada kaunti ya Machakos, ameongeza kuwa chama cha Wiper kimeanza mchakato wa kupata umaarufu wa kitaifa kwa kuandikisha wanachama wapya kote nchini. Vilevile, mbunge wa Matungulu Stephen Mule ameelezea kuwa chama hicho kitakuwa na mgombea wa urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 ili kuwaokoa Wakenya kutokana na gharama ya juu ya maisha ambayo wanadai imechangiwa na serikali ya sasa ya William Ruto.
The leaders who came, Governor Wavinya and the teams that went to Luo Nyanza. And our brother spoke his mind. And we are still working together. We are working together na turudi nyuma. Kwa hivyo Azimio la Umoja One Kenya. Kumbukeni Azimio la Umoja was one team and then One Kenya Alliance, tukaunda a very strong coalition.
This is your time. This is your time. Ndukakengwe ni mundu. We know Kenyans know Kalonzo can be trusted. We are telling the rest of the Kenyans, as we have worked with him, we know the kind of person he is. Mheshimiwa Kalonzo ana midomo mbili, ako na mdomo moja. Akiongea kitu amefanya nini? Ameongea.
Sisi kama wana Wiper na Wakenya wote ambao wako katika Azimio tumeamua na kauli moja, na najua wale walikuwa Kenya Kwanza wanaitwa Hustler.
You have indicated that the reason why prices of oil is going up is because of the war in Palestine and Israel, and we tell you that's a lie. Israel does not produce oil, does not produce gas, and the global prices of oil has reduced by 5.68%. And that is the reason why Tanzania, our neighbor, has reduced fuel prices. So you need to follow suit.